Kwenye kanuni mpya ambazo tumeboresha kwa ajili ya msimu wa 2024-2025, kanuni mojawapo imeruhusu kwa vilabu ambao vinashiriki ligi kuu ya NBC kuweza kutumia uwanja wa Amani katika mechi zake za nyumbani, ama inaweza ikatumia uwanja wa Amani katika zile mechi zake mbili za kikanuni ambazo wanaweza wakazitumia mbali na viwanja ambavyo vinachezewa katika viwanja ambavyo vinachezewa ligi kuu. Maana hiyo kanuni nayo pia imebadilika. Zamani ilikuwa inasema kwamba club timu inaruhusiwa kutumia michezo yake miwili katika viwanja ambavyo havichezewi michezo ya ligi kuu. Kwa hiyo imebadilika sasa hivi. Sasa hivi inasema kwamba sio katika viwanja ambavyo havichezewi ligi kuu. Inasema klabu inaweza ikachagua michezo yake miwili kuchezewa katika uwanja wowote ambao unakidhi matakwa ya kikanuni na sheria namba 1 katika sheria 17 za mpira wa miguu. Kwa hiyo unaweza ukaona sheria mpya katika hiyo ni kwamba vilabu vya ligi kuu vimeruhusiwa sasa rasmi kuweza kutumia viwanja vilivyopo Zanzibar. Na unapozungumzia Zanzibar unazungumzia Unguja, unazungumzia na Pemba pia, ndio visiwa vyetu viwili ambavyo vinatengeneza Zanzibar. Kwa klabu chochote cha ligi kuu pale kitakapoona kwamba kinataka kutumia michezo yake ya nyumbani ya ligi kuu Zanzibar, aidha Pemba ama Unguja, kwa mujibu wa kanuni ambazo tunakwenda kuzitumia msimu wa 2024-2025 zimeruhusiwa. Kwa hiyo sasa linabaki kwa vilabu vyenyewe kuweza kuona namna gani ambavyo wanaweza wakapeleka mechi zao Zanzibar kwa maana ya Unguja ama Pemba.
Sawa. Na
Ni jambo la kikanuni pia. Bahati nzuri kwenye kanuni zetu za udhamini ukizitazama, ukiziendea, bado zimefungua milango kwa mdhamini mmoja kwa maana ya kampuni. Maana hapa tunazungumzia kampuni. Hakuna kanuni ambayo inafunga hilo jambo. Lakini kumekuwa na mijadala ambayo imekuwa ikijadiliwa kwenye vyombo vya habari, lakini pia kwenye vijiwe, lakini pia kwenye maeneo mengine. Ukitazama msingi wake umejielekeza zaidi kwenye eneo la fair competition. Na unajua katika eneo la fair competition kwa mujibu wa sheria za nchi kuna chombo ambacho kimeundwa na serikali kwa ajili ya kusimamia mambo yote hayo ya ushindani, mambo yote hayo ya urari wa kiushindani. Kwa hiyo unaweza ukaona hilo jambo limejielekeza zaidi kwenye masuala na matakwa ya fair competition zaidi kuliko huku kwenye kanuni zetu za usimamizi na uendeshaji wa ligi. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri labda wenzetu wa fair competition wangeweza kutusaidia katika hilo eneo kuliko huku kwetu katika mpira wa miguu, kwa sababu katika mpira wa miguu unaweza ukaona ni namna gani ambavyo vilabu vyetu, mashirikisho haya, bodi ya ligi kuu vingeweza kutamani makampuni yaje kwenye mpira, waje watuunge mkono ili kuja kuondoa hizi changamoto kubwa za gharama za uendeshaji na usimamizi, tukiamini kwamba kampuni zote zinazokuja, si ndio, zitakuwa zimefanyiwa due diligence, zitakuwa zimefanyiwa hizo vetting na vitu vya aina hii, tukiamini kwamba ni kampuni halali, zina leseni halali, zina uongozi kwa maana ya management team ambazo zinafanya kazi zake kwa mujibu wa taratibu ya MEMAT zao, kama ni kampuni ni MEMAT and Articles of Association. Kwa hiyo kwetu sisi tunajielekeza zaidi kwenye uhalali wa kampuni, namna gani ambavyo kampuni inajiendesha, namna gani ambavyo vibali vyake vya kujiendesha vimekidhi matakwa na vimekidhi hayo matarajio ya vilabu ama mashirikisho. Kwa hiyo ukiniuliza mimi kama mtendaji nitakwambia vilabu vinahitaji makampuni mengi yaje kuwasapoti kwenye gharama hizo za uendeshaji. Kama unavyojua mpira ni gharama kubwa. Mpira ni gharama kubwa. Kwa hiyo leo hii klabu kinapopata kampuni ya kuja kumsaidia ama shirikisho linapopata kampuni ya kuja kulisaidia kwa maana ya kuwa partner, kwetu sisi kama waendeshaji vilabu hata wadau pia wananufaika zaidi kuliko Kuliko kitu kingine. Kikubwa ni kuutazama zaidi mpira, yani kuutazama zaidi mpira, kutazama zaidi interest za mpira kuliko kutazama mambo mengine ambayo yanakuja kukwaza ukuaji wa mpira, ukuaji wa hilo eneo la uwekezaji katika mpira wa miguu. Siku zote nimekuwa nikisema kwamba hatuna uharaka wowote wa kuweza kutoa ratiba yetu pasipo kujiridhisha pasina shaka kwamba ratiba tutakayoitoa itakuwa imeaddress changamoto nyingi tulizokutana nazo kule nyuma katika ratiba. Kwa hiyo itoshe tu kusema kwamba tumeliendea zoezi la ratiba kwa umakini mkubwa. Ni imani yetu asilimia 99.9 tuko tayari. Kwa hiyo baina ya kesho na kesho kutwa nafikiri tunaweza tukatangaza ratiba yetu, lakini tunataka tutoe ratiba ambayo itakuwa imezingatia changamoto nyingi tulizokutana nazo wakati huo. Kwa hiyo watu waendelee kuwa wavumilivu. Waswahili wanasema kimya kingi kina mshindo.